Rasmi mwezi wa Rozari Takatifu, mwezi wa kimisionari. Tuanze kwa kubariki sanamu hii ambayo tutaitumia katika maandamano siku hii ya leo. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu, wewe unavitakatifuza vitu vyote kwa neno lako, tunakuomba upende kushusha baraka yako katika sanamu hii ya Mama Bikira Maria tutakayokuwa tunaitumia katika sala, pamoja na sanamu hizi nyingine walizoleta waumini wetu kwa ajili ya sala kwenye familia zao, ili tutakapokuwa tunatumia sanamu hizi kama alama ya kutuinua kiroho, kukutana na Mama ya Mungu, tuweze kuimarika katika ibada yetu kwa Bikira Maria. Na kila tutakapokuwa tunatumia sanamu hizi kama unavyoamuru wewe na kama kanisa linavyoagiza na kupenda, tusalipo pamoja na kuendelea kukushukuru, tuendelee kupata afya mwilini na usalama rohoni kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na mtazamaji wa Facebook, basi ndio wamebariki sanamu hii pamoja na sanamu ambazo wameleta waamini wengine. Basi kuanza uzinduzi huu wa mwezi wa Rozari.
Karibuni tusikilize neno la Mungu litakalo tuingiza katika safari yetu ya maandamano, lakini pia katika tafakari ya kina ya Rozari Takatifu ambayo ina machimbuko yake katika maandiko matakatifu. Tunasoma kutoka katika Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 19 mstari wa 25 mpaka wa 28. Basi penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, akamwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile yule mwanafunzi akamchukua nyumbani kwake. Wapendwa ndugu zangu, daima tunaguswa na neno hili linalomgusa yule mwanafunzi, tazama mama, tazama mama yako. Na tangu saa ile yule mwanafunzi akamchukua nyumbani mwake. Yesu anamtoa mama yake kwa yule mwanafunzi, lakini pia hapo hapo huyu mwanafunzi anaambiwa, huyu ndiye mama yako, mtazame mama yako. Na yule mwanafunzi amefanya vizuri sana, tangu saa ile akamchukua nyumbani mwake. Maana yake nini? Akaanza urafiki wa karibu sana na huyu mama aliyepewa na Yesu, hii zawadi azizi aliyepewa na Yesu, akamchukua nyumbani. Maana yake akawa karibu naye daima, akawa ni mtu ambaye wana urafiki wa karibu, wanaongea mambo yao muhimu.
Ndugu zangu, tunapoanza mwezi wa Rozari mwaka huu wa Bwana wa 2020, niwaalike kila mmoja na kila familia na kila jumuiya na kila parokia tufufue kwa namna ya pekee upendo wetu na Mama Bikira Maria, upendo wetu, urafiki wetu, ukaribu wetu na yeye. Bwana Yesu anatupa huyu mama akiwa kwenye saa za mwisho mwisho kabisa, kabla hajakata roho, anatuachia zawadi ya sisi. Na yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu akafahamu ukubwa wa ile zawadi, akamchukua nyumbani mwake, akakaa naye, akampa nafasi ya pekee katika maisha yake, nafasi ya pekee. Mama ni mama tu, nafasi ya mama hakuna yeyote anaweza kuingia hapo. Na yule mwanafunzi alifanya vizuri. Ndugu zangu, wakati mwingine tunahangaika sana kwa sababu huyu mama wa kiroho tuliyopewa, tukae naye, achukue nafasi ya kwanza kabisa katika maisha yetu, tumshirikishe mambo yetu ambayo mengine ni magumu kabisa, mengine ni ya furaha, naye atusaidie kuyapeleka kwa mwanaye mpendwa. Hatufanyi hivyo, tunakuwa tu ni kama watoto ambao hatuna mama. Ndio maana wakati mwingine tunaelemewa sana, tunaanza kutafuta misaada mingine ya pembeni, lakini mama tunaye. Na mojawapo ya kustawisha, kuboresha mahusiano yetu na hii zawadi tuliyopewa mama yetu ni sala ya Rozari Takatifu pamoja na ibada nyingine za Bikira Maria, lakini sala ya Rozari Takatifu inainua sana, inakomaza sana urafiki wetu na mama. Tunaporudia tena na tena ile salamu ambayo Mwenyezi Mungu peke yake, Mwenyezi Mungu mwenyewe alimsalimu nayo kwa njia ya malaika Gabrieli. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Tunarudia tena na tena, hata ungekuwa ni wewe unatajwa mara nyingi hivyo, utaachaje kufanya urafiki wako na yule anayekutaja uwe mkubwa zaidi, ukue zaidi, uwe wa ndani zaidi? Basi tuanze ibada hii ya kufungua mwezi wa Rozari kwa kuomba neema ya kudumu hai, kudumu waaminifu katika sala ya Rozari mpaka mwisho. Tuisali kwa furaha, tuisali kwa imani na tuisali kwa matumaini. Yale maombi yetu ya pekee tunayoweka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki kwa kumtumia Mama Bikira Maria, tuamini kwamba tunapata. Tumesema kwamba katika mwezi huu wa 10 sala yetu ya Rozari tunaelekeza katika nia tatu kuu. Ya kwanza, kumwomba Mama Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu na Mama wa huruma ya Mungu aendelee kutuombea kwa Mungu mwenye uwezo ili aweze kumaliza kabisa janga hili la virusi vya korona ambavyo bado vinaondoa amani katika mazingira mengi katika sehemu nyingi duniani. Ombi letu la kwanza ndio hilo. Lakini pia tukiwa kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu wa nchi yetu, tunaomba Mama Bikira Maria Malkia wa Amani atuombee tuweze kupita kipindi hiki vizuri. Kipindi chote cha uchaguzi kitawaliwe na utulivu, usalama na amani. Tena tuweze kupata viongozi wazuri wanaompenda Mungu, wenye hofu ya Mungu, watakaowajibika na kutoa maisha yao kama sadaka kwa ajili ya watu wengi ili wapate nafuu. Lakini pia Mama Bikira Maria anaitwa ni malkia wa familia. Tunafahamu vizuri mno yaliyo katika familia zetu. Maisha ya kiroho yako chini, maadili. Tuendelee kumkimbilia huyu mama, mama wa familia, mama wa mambo mapya, atusaidie ili tuweze kumpendeza Mungu zaidi na tuweze kumpendeza yeye zaidi aliye mama wetu wa kudumu. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sasa tuanze maandamano mafupi tukiwa na mama yetu Bikira Maria yatakayotawaliwa na nyimbo na sala.
Naomba mapadri, tunaanza mapadri wanne kubeba sanamu hii ya mama kuanza maandamano haya, kisha ikifika geti karibu na Five Star watapokea masista wanne, na baada ya hapo walei wanne. Tutapokezana mpaka tufike kanisani. Karibuni kwa maandamano.
Katikati watu wa sehemu fulani watu wakae mbele, alafu sanamu katikati, alafu wengine nyuma. Tuanze.
Tumaini letu mama yetu, Mama Maria, tumaini letu mama yetu, mama wema, tumaini letu ewe mama yetu Maria, tumaini letu mama yetu, Mama Maria, tumaini letu mama yetu,
Tuanze maandamano, sanamu itakuwa katikati, wengine watakuja nyuma pamoja na kwaya. Kwa hiyo tuanze maandamano kuelekea geti la Five Star. Tuanze hii hapa.
Tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu
Tunaenda kwa mistari miwili na askari wa usalama watatusaidia kutuongoza kupitia barabara kuu. Tunatoka geti.
Na mtazamaji wa Facebook Live, basi ndio maandamano yanaanza hapa basi kuelekea kuzunguka eneo hili la kanisa, na waamini basi ndio wanazunguka kuelekea upande huu wa lango la kutoka katika kanisa kuu, na wengine sanamu ya Bikira Maria ikiwa hapa ikisubiriwa na ikiwa imebebwa na mapadri. Na ndio hivyo basi tunaanza uzinduzi huu wa mwezi wa Rozari katika parokia hii ya Kristo Mfalme, Jimbo Katoliki Moshi, na tunaendelea kuona hivyo basi endelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja yanayokujia kutoka hapa katika parokia hii ya Kristo Mfalme, Jimbo Katoliki Moshi.
TV, the world comes to you. Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.